Vita.
Yes, kama nilivyosema awali, yani karibu sana hapa katika BOC, yani Best of Comedian. Sisi tunakupa burudani, tunakupa ucheshi ule ambao wewe unahitaji, na bila ucheshi, kwa kweli kabisa mwanadamu anakuwa katika hali ngumu zaidi. Bila wewe kufurahia ama kufurahi moyo wako, nafsi yako, unakuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu unahitaji kucheka, unahitaji kufurahi, unahitaji kuupa roho yako kitu inataka, yani burudani. Hasira huwa zinaumiza sana mwili wako, zinakuumiza sana akili, mawazo, unashindwa kabisa kufikiria kitu kingine kabisa, na akili inashindwa kuvumilia. Lakini kama unakuwa katika burudani, unakuwa katika ucheshi, unakuwa katika furaha, unakuwa katika hali ile ambayo ni bora kabisa, akili yako inaweza kufikiria vitu chanya zaidi. Sasa ungana nami Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi, nikiwa na wenzangu hapa, tunakupa burudani, tunakupa kitu ambacho wewe unapenda, kitu ambacho kinakufanya uachane kabisa na zile stress zako zote za siku nzima. Mimi nawakaribisha sana wote wale ambao mnatembea na vibiriti mfukoni kwa ajili ya kuombea sigara. Yaani ukimwona mtu utakatoa sigara, wewe unatoa kibiriti, alafu ili akupatie sigara, ukiwasha unaanza kuvuta wewe kwanza. Nawakaribisha wote ambao mkiingia kwenye ice huwa mnachange kabisa hela zenu, yani unashika 300 kamili. Ukifika yani wewe unamwambia tu konda, mimi nina 300, na unakuwa mjanja zaidi kuweza kuichange fedha yako huku nje, aidha kwenye kahawa, kwenye karanga. Basi kama una 500 unakula karanga kwanza ya 100, unabakiza 400, 100 unaweka mfuko mwingine, alafu unashikilia 300 mkononi kupata huo msaada. Na kukaribisha pia na kukaribisha wewe ambaye hela zako ni bahili kweli kweli. Mimi nakukaribisha tuangalie kipindi hiki ambacho kinakupa burudani, kinakupa ucheshi, kinakupa bonge la raha na kila kitu. Nawakaribisha wote ambao hawavai suti, hawavai tai mpaka waone kwenye nyumba uliyopanga kuna kabinti karembo karembo kamekuja. Kwa hiyo unavaa tai ili akuone, unajifanya mpole, kumbe wewe mkorofi, mgomvi. Na kukaribisha sana. Na wakaribisha wenye nyumba wote ambao viherehere ikifika tarehe tu za mwisho wa mwezi, yani mnakuwa wakali kweli kweli, kwa sababu mnajua ndio kipindi cha kupokea samani nyingi, sore nyingi kutoka kwa wapangaji. Kwa lazima uweke uso wa kazi ili kodi ipate kulipwa. Mimi nakukaribisha. Nakukaribisha wewe unayekerwa na mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba hapo nyumbani kwako. Yaani ukimuona tu hivi, hata kama ulikuwa unaongozana naye kwenda maliwatoni, basi unarudi kwanza, kwa sababu unajua utauliziwa kodi. Ila hapa mimi nakukaribisha upate kucheka, upate kufurahi, upate kuenjoy. Umeona? Hivi sasa moja kwa moja nakwenda kuanza, nakuja na mleta mtu mmoja anakuja hapa kukupa bonge la burudani, bonge la ucheshi. Namuingiza sasa hivi kiumbe hai. Anakuja akupe ucheshi, akupe kile kitu wewe ambacho unapenda, kitu ambacho wewe unataka, ili upate kuenjoy kabisa, upate kucheka kabisa. Namleta moja kwa moja hapa kwa staili ya Saroti.
Leo kuna kukomeshana hapa jamani. Nimefurahi sana. Oh, for the rest of my life go I love you. Sijui nini na nini I need you. La, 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 I love you. Marry me baby. Nini, I, sijui nini I need you. Ai bwana, kujua Kiingereza raha sana, japokuwa kipindi tunasoma shuleni hatukufundishwa nyimbo kama hizo, na hata ukitafuta past tense, simple past tense kwenye hizo nyimbo uzikuti. Tuachane na hayo, twende sawa. Eh bwana, classic funny guy, kiumbe hai, mzee wa kutafuna. Tafuna, tafuna, tafuna. Mwa, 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 mwa. Tuko sawa eh? Basi sawa. Twende sawa. Sasa iko hivi, binafsi mimi huwa sipendi kukaa kwenye kundi la wanawake. Yaani kwa wanawake ambao wanakuwa watatu, wanne, watano, mimi pale kuwa mwanaume mmoja waga sipendi. Kwa sababu Wale wakikuona wewe mwanaume umekaa na wao, basi hujisikia free zaidi, huagiza chochote wanachokitaka. Leta nyama choma, leta sijui bia gani, leta sijui soda gani, vile vya gharama gharama. Yaani hapo wanajigeuza wenyewe ndio mchwa sasa, alafu wewe ndio gogo, wanakutafuna we, bili yote juu yako. Sasa usigune kwamba usinunue hicho, wanakushusha. Wana tabia ya kukuangalia hivi, mwanaume suruali. Mimi sipendi hizo tabia zao, ndio maana wako wanakimbia. Alafu pia wakikaa pale wanaanza kupiga stori za mabai zao, wanaongea wenyewe kama vile hawakuoni yani. Ikitokea mmoja kati yao akachafua hali ya hewa, hawaangaliani wao kwa wao, macho yote wanakuangalia wewe, tena wanakukodolea sasa mpaka unaona aibu, mwanaume unaondoka. Mimi hapana. Alafu kitu kingine, kuna tabia ambazo sisi tulivyozaliwa hatukuzaliwa nazo, tumezikutia huku huku duniani. Unaweza kuta kuna magari yameandikwa samaki tu au limeandikwa meat only, yani lenyewe ni nyama tu. Sasa kuna zile tabia, yani hayo maandishi yaliyo kwenye magari na binadamu tumeshayachukua. Unaweza kuta mimi nakula hapa, kula hayo, nakula, namkaribisha mtu bwana, karibu tule bwana, karibu tule. Basi kwa ukaribu asema hapana, asante sana, mimi nyama tu. Anachukua nyama anakula hivyo. Lakini sio hao, hata wanawake na wao wamechukua tabia kutoka kwenye vitu vya hapa duniani, kama hayo hayo magari. Gari likiwa linatembea au gari lolote lile, waga alikosi set mirror, waga ni kioo chake kinakaa hapa mbele hapa pap. Mtu anaendesha anaangalia kioo, anaangalia kioo. Wanawake wakavutiwa na kile kitu maskini, na wakaona na mimi I want to be a car, na wao wakawa magari, na wao wakawa magari. Sasa iko hivi, unakuta wanatembea kwenye ule mkoba wao, pa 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 pa, inafika sehemu anaona yaani njia yote hii sijaitwa. Anatoa seti mila yake kwenye mkoba, afu anaweka hapo, na yeye anaanza why like, yani kama vile gari yani mule mule kwenye, au sio eh? Sasa classic funny guy, kiumbe hai mzao kutafuna tafuna tafuna tafuna, nywa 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 nywa. Asante, thank you wako na wabeja classic funny guy. Ciao. Bwana leo umenikomesha.
Anaweka matangazo na nimwite
Dakika moja ya tangazo basi.
Hata makeup haijakaa vizuri.
Uombe tangazo.
Kwanza nakuja kupiga makeup hii iweje? Je, tuniache sasa. Simu yangu iko wapi? Kuja sinatoka kwenye kipindi.
Wewe. Hey, yep. Nimekwambia burudani ziko hapa. Yaani usiende mbali kabisa, kaa hapo hapo upate burudani. Burudani ziko hapa nyingi sana za kukupa wewe bonge la starehe, bonge la ucheshi, yani mpaka mwili wako unafanya
Yesu ni komando wa vita.
yaani ni starehe tupu. Nikikwambia starehe tupu, yani ni starehe ambazo zimezidi mipaka kabisa, yani kama ni hapa basi zimekufika hapa kabisa, yani juu yako. Yani mimi nakupa burudani, na burudani hizi nimesema sizileti peke yangu hapa. Mimi pamoja na wenzangu tunakupa hizi burudani, yani wewe upate kuenjoy, upate kufurahi moja kwa moja huko huko ulipo. Usizime TV yako, ila usisahau ikifika saa 1 kamili upige simu niambie nani mkali leo hii, na SMS nitakwenda kuzisoma hapa, lakini mpaka itakapofika saa 1 kamili. Samahani ndugu zangu wapendwa, washabiki mnaopiga simu hivi sasa, Siwezi kuzipokea. Nitazipokea hapo itakapokuwa imefika saa 1 kamili usiku huu. Hivi sasa nakuja kijana mmoja mtanashati, anapenda naye kuvaa miwani kama mimi siku moja moja, lakini tunapishana. Yeye mfupi mfupi kidogo, mwembamba mwembamba, yani sio mwembamba, ni mnene kwa kuelekea ndani. Mchunguzi atakuja hapa, kijana huyu anakwenda kwa jina la Headmaster, naye namleta kwa staili ile ile ya saruti moja kwa moja na ikiita ga.
Wasa mote mote mote. Seke ha. Wi, natulisage chote. Naome moyo wangu pi pi. Wewe unakembea. Nagawa mote noti novya. Hey. Naitwa Headmaster mchunguzi wa mambo. Kaa hapo hapo, uko na baba utamu. Eh? Tuko shule leo. Fauzia Asman, Malale kiumbe hai. Hawapo. Okay. Tuendelee na somo letu. Ndugu zangu, maombi au maneno ya watu waga yanaumba. Kwa nini yanaumba? Eh? Kama umeshawahi kuchunguza kwamba neno linaumba, utajua tu. Chunguza. Hawa wanaochukua hela milangoni kwenye magari, hayupo mnene hata huyu. Ulishaijua sababu? Ukipanda tu kwenye gari, mtu anataka kushuka, unasikia konda. Mtu anataka labda amefika kituo, labda anaomba msaada, unasikia konda msaada. Konda chenchi yangu. Eh? Sijai kusikia hata mtu anasema nenepa chenchi. Sasa huyu mtu ananenepa lini huyu? Eh? Haya ni maombi yenu. Eh? Lakini nataka niwaambie kwamba kuna sifa za walinzi wa klabu ambazo zinatakiwa zizingatiwe. Sifa hizo za walinzi wa klabu wa Tanzania, yani hizi klabu za mziki au kwenye mabaa. Unajua wenyewe waga hawaajiri haya makampuni ya ulinzi, hapana. Wenyewe waga kuna wazungu wanaitwa qualification. Yaani ukisha qualify tayari unakuwa mlinzi. Sifa ya kwanza, lazima uwe umejaa kifua, wanaangalia kifua. Yaani hata kama unaumwa asthma wanaangalia tu limepanda bode. Sifa ya pili, lazima uwe na mkwala. Eh? Sifa ya tatu na kuu kuliko zote, lazima waangalie una ugoko. Yaani ule mguu, kwa sababu unakuwa unapiga zile nondo, ina maana mwili wote wa kutokea hapa mpaka huku wote unakuja unakaa hapa. Kwa hiyo hapa mguu lazima ukonde. Ni moja ya sifa ambazo ili uwe mlinzi wa baa au klabu za Tanzania uwe nazo. Ili kana kwamba unapokuwa unakimbia kifua chako kwa kinaenda hivi, mguu unakuwa mwepesi huku, eh? Mguu unakuwa kama penseli. Ni moja ya sifa ambazo zinatakiwa kwa mlinzi wa Bongo. Lakini unajua kuna tofauti ya kulia unapokuwa umenigwa, inatofautiana sana. Eh? Kwa mfano mbongo akinigwa, cha kwanza ule mlio wake waga sio wa kukubali. Utasikia tu ah! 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 Yaani hakubali kama kanigwa. Eh? Lakini ukienda kwa mzungu, mzungu akipigwa roba anakubali. Unasikia oh yeah, good. Yeah. Oh my God, good, good, very nice. Hapo kapigwa roba. Ukienda kwa Mwarabu, eh? Au watu wale wa Zanzibari, akipigwa roba utamjua tu kwamba huyu ni Mwarabu. Yaani ile ule mlio wake tutajua tu, utasikia ishara yaha ishara. Thank you. Uko na headmaster mchunguzi wa mambo. Bye bye. Wasa mote mote mote. Sekea. Na toreza kichoti. Wei wei wei. Bye bye.
Yesu ni komando wa vita.
Yeah, makofi kwake headmaster, makofi kwake headmaster. Nimesema usiondoke, ukae hapo hapo katika TV yako. Na kama ndio kwanza unafungua TV yako, basi kipindi kilichopo hewani sasa hivi ni BOC, yani Best of Comedian. Sisi tunakupa burudani na mtangazaji wako ni mimi Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa mtemi. Tunakupa burudani ambazo wewe zinakufanya moyo wako uburudike, yani kama ulikuwa na stress, moyo unafanya unabaki kuwa una furaha. Anakuja hivi sasa Mayala. Namleta naye kwa staili ile ile ya saruti.
Ye, ye, ah, ah, ye, ah, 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 ah. Mama watoto nachotaka kikombe. Ah, kama watoto wameshalala kikombe, kang kang, kombe, kwang kwang. Ah. Mama watoto nachotaka kikombe. Kama watoto wamesharara kikombe, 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 kiko ha. Okay, thank you, welcome. Tule hoi, tule hoi, tule hoi. Sio kwamba tuko hoi, yani karibu. Eh? Ukisema karibu, hii kuna wengine wana tabia ya kukataa makabila yao. Unaona? Mtu sasa kwamba kabila gani anakataa kabila yake? Wewe Msukuma, mimi sio Msukuma. Afa bado wenyewe afukuze yenyewe anaonyesha Kisukuma. Au sasa wewe ni Muha. Hey bwana, nani Muha wewe? Sasa wewe ukitaka kumjua hasa kama ndio Msukuma, alafu akakataa kabila yake kwamba sio Msukuma, hebu mwambie aseme mdogo mdogo. Mwambie anasema wewe si unajifanya sio Msukuma, msema mdogo mdogo. Utamsema kwamba mtogo mtogo. Sasa huyo Msukuma au utakubishana hapo mkutaba na Muha. Watu wa Kigoma. Ambao wewe bwana, poti, wewe si ni poti? Ah, bwana mimi sio poti. Basi wewe mwambie aseme nne. Mwambie aseme tu nne, tutasikia asema yine. Huyo unajua ni Muha. Eh? Kwa hiyo usikatae kabila lako. Kabila lako ndio linakujenga wewe uonekane kweli unadumisha utamaduni wako. Kwa hiyo usiwe mbishi ukataa kabila lako. Au sio? Au kuna vitu vingine wakati mwingine huwa sivipendi. Naona wewe kwa mfano sasa umetoka hapa labda umeenda ugenini. Eh? Umefika ugenini, sasa ugeni hapo umevua viatu. Afa wewe mwenyeji ghafla mgeni anakufuma, unajibishia viatu vya mgeni vile. Sasa mgeni anakuja, anakuta wewe mwenyewe unajibishia viatu vyake vile. Utajisikiaje? Huwa si tabia nzuri. Na vile vile mfano vitu vingine, mfano kama wewe ndio mgeni sasa. Umeenda sehemu ugenini, umefika tap, bana karibu karibu, ni mgeni kabisa. Sasa kuna hapo umetenga sufuria la ugali afu limechelewa au limechemka mpaka maji yanapungua. Sasa ukuta wenyewe kumbe hali yao ni ngumu ya maisha. Maana sasa hivi hali ya maisha kiukweli ni wimbo wa taifa. Kwa Tanzania yetu hali ngumu ya kimaisha ni wimbo wa taifa. Sasa umeenda sehemu wana bajeti yao ya chakula. Unajua hii nusu kilo tosha hii. Tapiga watoto wetu watoto wawili, baba na baba na mama. Sasa wewe mgeni umefika ugenini, unavizia. Unavizia wenyeji hawapo. Baba ametoa kidogo, unachukua maji unaongeza kwenye sufuria la ugali. Mgeni. Hiyo tabia sio nzuri. Unaona bana? Alafu kitu kingine nataka nikwambie, hivi ushawahi kuhudhuria mashindano haya ya Miss Chuchuchu saa 6? Kwa hapa Tanzania imani hajawahi kutokea. Miss Chuchuchu saa 6. Yaani mashindano ya Miss Chuchuchu tu. Utacheka. Wengine wanaweza kuona kama wanauma tumbo. Eh? Kwa dada mmoja kaenda peka hivi. Sasa anafuata mrembo Chuchuchu Miss Rekadia. Ndio maana pale Rekadia atembee hivi. Unaona atembee amenama hivi. Sasa MC bila muulize, Miss vipi tumbo la nyuma? Mimi nanyumi tumbo. Kwa nafikiri kisimama ndio chuchu zangu zinasimama. Asisimame mpaka niname ndio mimi nakuwa saa 6. Huyo Miss Chuchuchu. Yaani yeye kusimama kwake mpaka iname hivi. Ndo chuchu zake zimesimama. Unaona bwana?
Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Kama mfano, sasa ndio wewe baba watoto umeingia toilet, mke wako akakuletea redio. Sasa unajua ukiingia toilet unakawia. Basi baba watoto chukua redio, kaa unapojisaidia inakuliwaza. Kwa hiyo unaingia vizuri, unamaliza shughuli zako, unatoka. Mama watoto inabidi akuulize, ehe, ndio baba watoto umeenjoy vipi huko? Na redio. Ah, wapumbavu hawa ile station hawa. Umenyikia wimbo wa taifa. Hapo nimejisaidia huko nimesimama. Ah, roho mbaya sana. Okay, thank you, asante Wakonde, Wakora, Waweja. Ni mimi fan gay wako Mahili Matata anaitwa Mayara aka Yara Boy. Wengi kwa siyotambulisha aka yangu naitwa Yara Boy. Yara Boy. Nataja Kiswahili Yara Boy. Okay, I'm smart. Barmedas inakuwezesha. Tumepiga hatua. Mchezo wewe ukiwa Barmedas vitu kama hivi unavipata. Ciao.
Yap, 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 tupo pamoja, tupo pamoja, tupo pamoja. Mimi najua hivi sasa mnanitazama na mnatutazama sisi BOC, Best of Comedian. Na kama ninyi mnaendelea kututazama basi sisi tunajua kwa sababu naona simu tukipita mitaani, of course tunapokea salamu zenu. Asanteni sana wote ambao tukipita barabarani basi kwa namna moja au nyingine mnatupongeza na kutuambia bwana Malale jana nilikuona, Mayala nimekuona, Headmaster sijui nimekuona, Kiumbe Hai jana nimekuona, Lekadia nimekuona, Njenje nimekuona. Yaani binafsi tunajisikia burudani kabisa, tunajisikia raha kabisa kwa sababu naamini ninyi mnatuona, mnatufuatilia, mnatupenda. Na wote ambao mnatuma SMS zenu pia napenda kwa sababu tunapata uhakika kweli mnatutafuta, mnatuangalia kwa sababu unajua mtu umekaa kwenye TV yako, alafu TV ziko nyingi, lakini unaichagua Barmedas TV pekee. Alafu unachagua the Best of Comedian pekee, show hii ya kijanja. Jipigie makofi sasa hivi wewe mwenyewe hapo hapo ulipo, kwa sababu umechagua kipindi kilicho bora kabisa, kipindi cha kijanja, na unawatazama wajanja wanaokupa burudani za kijanja. Yaani nikisema burudani za kijanja namaanisha hizi ni burudani pekee ambazo ni live. Sio zile za kwenda kurekodi huko, mnakwenda mnarekodi wewe sijui kameramani wako na nani na director, alafu mnakuja mna edit, mnakuja ndio mnaletewa. Hauoni hata kama kuna mtu aliteleza kuongea, alikosea neno fulani pale, huoni. Hapa sisi no recording. Recording yetu si ni hapa hapa, kwamba inatoka tu recording moja kwa moja, wewe unaipata live. Sio una rekodi, unaenda una capture, unamaliza, sijui una edit. Sisi no editing. Kitu kikitoka kinatoka moja kwa moja. Makofi kwetu kidogo. Asante sana, asante sana. Hivi sasa anakuja dada mmoja hapa, mrembo wetu, Queen of BOC. Ile ngoja tena msifie, alafu nyumbani akirudi najua mzee wake huko nyumbani, yani akifika tu cha kwanza anapokelewa na busu tu mlangoni kule. Mrembo wetu Rekadia, mrembo wa BOC, malkia wa BOC, mdada wetu, tunampenda wenyewe jamani, lakini kaolewa huyu sio nakwambia mrembo au kesho na Rekadia. Hiyo message yako sisomi, na simu yako ukisikia ya hivyo naikata. Piga tu simu, lakini ikifika saa 1 kamili uniambie nani mkali leo hii, alafu utume ujumbe mfupi, nitakwenda pia kuusoma nani ambaye mkali leo hii. Ziko jumbe hizi hapa zimeshaingia, lakini muda wake bado, nadhani unaziona, muda wake bado hujafika, ila muda wake tu ukitaradadi, basi nitakwenda kuzisoma, na ikifika saa 1 nitaenda kupokea simu zenu, alafu tutakuwa pamoja hapa hapa, nyinyi mkifurahi na sisi pia tukifurahi, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kukaa hapa. Umeona, nyinyi ni watu wakubwa sana, of course nawapenda wote ambao hivi sasa mnaangalia BTV, mmepiga hatua. Yaani wengine wako huko wanajikongoja. Na mleta hivi sasa Rekadia kwa staili ya saruti pia, napiga bonge la saruti kama vile la mgambo ambaye amepokea mshahara leo afu ndio wa kwanza.
Kuna tabia moja inanikera sana. Hapo nimenuna sasa. Yaani hapo nimenuna mwisho kabisa. Inanikera sana. Hivi sisi wa Tanzania tunataka kuwaje? Kwa nini hatubadiliki?
Mtu maskini anaingiziwa kwa raha zake, hata kama ni tabu zake, kimpango wake. Hakuna raha tu isiyokuwa na maumivu. Kwa hiyo kimpango wake huko. Lakini sisi sasa huku watazamaji, ye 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 ye, ndio utasikia amemwekea likubwa hivyo likubwa, anamchoma na lisindano lote hilo, jamani, lipini likubwa. Asa akuchome wewe, asipomtibu unategemea huyo mtu anaponaje? Kwa mfano sasa, asipomchoma hiyo sindano kubwa, labda ndio ina kipimo cha dawa, ataponaje? Hizo tabia mimi sizipendi kabisa, sizipendi, zinanichukiza. Alafu katika mapenzi yangu binafsi jamani, kutoka moyoni, hata mnaonisikia na kunisikiliza, hiki kitu ni nyeti kimekaa kwenye moyo wangu, ni nyeti, special kwa unyeti. Yaani huwa napenda kukatikiwa usiku. Eh? Ndio, napenda kukatikiwa usiku, mtoto wa kike. Watoto wangu wameshalala, wameshasinzia, sitaki bugza na mtu. Yaani TANESCO hata wakikata umeme nta, hakuna mtoto ananisumbua. Mama giza, mama naogopa. Aka wenyewe wakate kwa raha zao, hata yale mabofa makelele kelele yote yanakuwa yametupunguzia kelele. Alafu kuna haka katabia kanataka kuzoeleka sana. Kwa mfano mimi binafsi, leo nitatolea mfano mimi, huwezi ukaniingizia mdomoni mwangu kitu ambacho sijakizoea wala sijakitarajia. Unalazimisha kuniingizia ili iweje? Niachame mdomo wangu niwekee ili iweje? Nimekuja duka la madawa, naagiza dawa, unalazimisha eti chukua na aka katakusaidia kushusha homa, chukua na aka kata, uniingizie mwilini mwangu kitu ambacho sikihitaji. Kwa nini? Kama nimefuata Panadol, nipe Panadol. Vifamasi vya mtaani hivi na vya hospitali vya watu binafsi, naona hii tabia mnataka kuzidi sana, inanichukiza, siipendi. Kuwa makini. Yani, it's not good. I'm not like this. What? Eh? This is command. Do you like you about Panadol and aspirin? I'm not love me. Okay. You see me, I say this, I'm not like your dispensary and the pharmacy. Is kunigay me aspirin and the Panadol. My name langu Lekadia. Babangu barmedas TV. Sitaki utani. Kwa pamoja tumepiga hatua. Shamwa.
Ukosea mtu endeleze ukosea kweli kweli.
Jamani, silent, silent, silent.
Oya, Kiingereza hicho jamani. Unajua, oh my God, yes. Unajua, oh, Kiingereza bwana kina raha yake. Okay, thank you, thank you, thank you. Aidha, najua mmempata dada Rekadia. Alikuwa akijaribu kukumbushia enzi zake zile za ugoko alipokuwa enzi zile anaulizwa Are you a student? Anasema no, I'm a pupil. Thank you very much for watching the fantastic program. You know, we are here today. That's my name is Malale, aka Nomino, Tajiri Mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi. I love you got the red data record here. Love me very much, if you not very good. You know, I like her very much. Yes, we are together. But you're still watching this fantastic program. This is the press where you can sit and get this all the entertainment, all the refreshments. I'm a man himself, me, mine, myself, and I, Malale, aka Nomino, Tajiri Mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi. Mimi nasema usiondoke, yani baki hapo hapo kwenye TV yako. Leo Lekadia ametaka kunionyesha kwamba leo kumbe na yeye Kimombo anakimudu, anakiweza, anakikoroga. Kwani wengine waweza, yeye ana nini bwana? Kiingereza sikusema tu yes na no na this na no no, huko huko. Yes, tupate kwanza matangazo kidogo, halafu tukirudi tutakwambia nini kinachofuata. Lekadia wewe. Yes. Yeah. Mimi nimesema usiondoke. Baki hapo hapo katika TV yako upate burudani, upate kucheka, upate kufurahi. Leila leo Lekadia akanifurahisha kwa kweli kwa sababu amenipa kile kitu ambacho nilikuwa sijawahi kabisa kukisikia. Yaani Kiingereza chake anakijua mwenyewe. Huyu ametoka London juzi, alafu ukizingatia Kiingereza kilikuja na meli. Unajua lugha ya Kiingereza haijawahi kuja na ndege Afrika. Ililetwa na meli. Wakati ule wazungu walipokuwa wanakuja kwetu huko, basi walikuja na meli moja kwa moja wakaingia hapa, ndipo na sisi tukaweza kupata kukifahamu Kiingereza na tamaduni zao na kila kitu chao, hizi hizo za ukoloni, kwa sababu hawakuweza kuja na ndege katika karne hiyo, sijui ngapi ngapi. Hawakuja na ndege. Wao walichofanya moja kwa moja walikuja na meli mpaka hapa tulipo, na sisi wakatutawala. Ah, tusahau hayo bwana. Walituletea tu Kiingereza chao. Mengine tusiwape sana maneno maneno, wakajiona nao wapo, kwani wao wameweza na sisi tunashindwa nini bwana? Kwanza Kiswahili bonge la lugha bwana. Sasa hivi Kiswahili kwanza, ni mimi napenda Kiswahili kwa sababu Kiswahili lugha yani kinakupa ule ucheshi. Kama sasa hivi hapa tunatumia Kiswahili zaidi, alafu wewe mwenyewe ni Mswahili, Mswahili kile unakiweza Kiswahili unakitandika tu mpaka yale maneno mengine hivi unaweza hata kwenye daladala unaweza ukasikia konda anakwambia dereva, mna mawe matatu nyuma. Yaani wewe unaelewa mawe ni nini? Kama tafsiri yako ni yale mawe ya kujengea utajua mwenyewe. Kama mawe mengine utajua mwenyewe. Mtoto wa tajiri ukipanda kwenye ice pale umekaa unakagua mapato na matumizi, utasikia tu oya, nina betri humu. Basi unajua wewe ndio betri, mtoto wa tajiri. Yaani siku hizi ni raha. Unaomba sigara, labda unataka kuomba sigara, bwana nisaidie, au ugoro. Nisaidie ugoro. Huna haja ya kumwambia mwenzako bwana mshikaji naomba ugoro. Wewe unamwambia tu oya, nipatie ordonyo na ngai tatu na orsendeka mbili. Unajua tu ni ugoro huo na majina yao ndio hayo. Kama unataka kupata ile kitu labda zeragas, unamwambia tu bwana nipe kitwanga. Yaani inajulikana tu, yani hamna haja ya yani hiki ndio Kiswahili chetu sasa hivi kimenyooka. Kiko safi kabisa. Sio unaanza tu sijui the unaanza yani unajua Kiingereza mpaka uanze kufikiria wakati mwingine. Mimi naoneaga huruma. Wewe angalie kwanza, mfano ukimkuta Muhindi ndio anaongea Kiingereza. Muhindi akiongea Kiingereza, pale anapokataa kichwa chake huwa kinakubali, na anapokubali kichwa chake huwa kinakataa. Utamwona Muhindi labda anataka kukataa, unasikia no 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 no, na akikubali unasikia yes yes, this is good, yes yes. Hapo ndio kakubali Muhindi. Kwa hiyo inategemea sasa Kiswahili bwana, ukikataa we unaweza ukakataa mpaka kwa mikono. Na stali ziko nyingi. Mtoto mdogo ikataa utamsikia tu chiko chiko. Msukuma ikataa mtoto utamsikia tu yaya nale makano yaya. Mtoto wa Kizaramo ikataa naye utamsikia tu anakuambia tu mm-mm, mm-mm, mm. Na ukimlazimisha anakuimbia. Ukimlazimisha tu lazima mtoto wa Kizaramo akuimbie. Unasikia no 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 ni nani? No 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 ni nani? Kamnunia mmeo aliyekuweka ndani. Utajua hapa ni mimi ninayesemwa. Na mtoto wa Kichaga akikununia naye utamsikia tu. Yaani leo mimi unajua Wachaga ng'ombe zao wanafugia ndani. Majani unaenda unakata alafu unaleta pale. Akikununia mtoto wa Kichaga utasikia aisee, mamangu leo mimi yani naumwa huu mkono ukata majani. Ujue kakununia. Sasa wewe ndio utaanza kupiga mahesabu. Hawa ng'ombe watakula nini?
Huyu mbona analalamika mkono unamuuma? Ina maana kila anachohitaji basi mpatie. Ukimpatia tu, yaani naona kama vile mkono umeanza kupata nguvu, sijui unaachaji juu hapo, umempa hela sasa. Kila mmoja na staili yake. Umeona? Namleta hivi sasa Njenje hapa moja kwa moja. Kijana mmoja smart sana, alafu ana ucheshi pia mwingine mzuri wa ziada. Unajua kila mmoja ana kitu chake cha ziada. Anakuja hapa moja kwa moja na ucheshi wa kwake. Anakupa burudani kile kitu ambacho labda wewe kimekuuzi nataka kitoke. Kile kitu ambacho kimekukera, unajua wapo, naamini kabisa. Wapo ambao hawajalipwa mishahara mpaka leo. Wanalipwa tarehe 38. Wapo. Wapo ambao wametongozwa wakakataliwa. Mpo. Mpo ambao nyinyi leo hii mmepigwa makonde na makonda. Sio makonda yule mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Makondakta yani wa ICC. Kwa sababu makonda kuna wakati wanatembea na tailiva. Ukifanya masiara mpo ambao mmebugudhiwa na mafundi seremala. Mpo. Kitanda chako kina miezi mitatu unalala chini. Ingawaji kakupunguzia kunguni kwa sababu wengine wachafu majumbani kwetu sisi wachafu, unakuta kuna kunguni. Tena nimekumbuka, ukienda kwenye nyumba ya tajiri unakuta kuna kiubao hivi kama hivi, ubao kwa tajiri unakuwa kama hivi, ubao mdogo tu huu kama hapa size, unakuwa ubao kwa ajili ya kuandikia chakula, yani menu, leo tunakula nini. Ubao wa tajiri huu unamtosha kwa sababu hata akiwa anaandika tajiri utakuta maandishi yake yanakuwa machache. Hapa anaandika tu wali, maini, maandishi yametosha. Ugali, samaki, maandishi yametosha. Chipsi, mayai, maandishi yametosha. Sasa ubao huu na udogo wake mpelekee maskini kwenye nyumba yake. Huu ubao hautoshi. Kwa sababu yani angalia chakula kimoja tu anachokiandika, utasikia tu nyanya chungu yameshafika huku. Hayatoshi. Akiandika la pili hapo utasikia bilinganya, hii nya iko huko, hayatoshi. Akiandika la tatu ndio amejitahidi hapo, amejitahidi, tunaona anaandika chipsi kachumbari iko huko. Ila ubao huu ukimpa mtoto wa tajiri, hata akiandika chips utaona anaandika tu chips, chips, chips kuku, chips mayai, yaani inatosha. Hata wakati wa kula zile sala zile pale, nyumba ya tajiri wakisali wanasali tofauti na nyumba za maskini. Nyumba ya tajiri wakiwa wanasali kwenye chakula, watu wanafunga kwanza macho vizuri, halafu baba au mama anaanza, nitakuja kwanza, ngoja kwanza, unajua nitakuja kukumalizia baadaye kwanza. Ngoja njenje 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 njenje, alafu nitakuja jamani. Usizime TV yako, usiondoke, kaa hapo hapo, nitakuja kumalizia. Nimekupa tu maksudi, najua mimi kwa sababu nini, najua nini kinachofuata, wewe hujui. Aje sasa hivi Njenje, alafu mimi nitakuletea hii story na kuja kuimalizia nyumba ya tajiri. Namleta Njenje kwa staili ya saruti.
Ukiishi na mtu labda mbea na mwongo, kuna makundi mawili kati ya mwongo na mbea. Hawa watu hawafanani hata kidogo. Mwongo ni mtu ambaye anaiunda kitu ambacho sio cha kweli anakifanya kiwe cha kweli, lakini mbea ye huwa anaongea kitu cha kweli lakini hakimuhusu. Kwa mfano tu, kwanza mbea kumjua haraka haraka, anapoanza akitaka kufikishia habari, kwanza huwa anaanza kwa kucheka kwanza ili umuulize. Ukuta yaani watu wengine bwana, ili mradi tu uanze kumuuliza tu kwamba kwani vipi, ukishauliza tu yamefumuka. Ah, si malale jana bwana, sahani kubwa inamhusu nini? Anakula mbele za watu afu anazunguka huku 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 huku. Sasa ukija kuangalia ni kitu ambacho yeye hakimuhusu, lakini alitafuta kiki, eh? Hata hawa wanani hawa wachungaji wako tofauti tofauti. Kuna mchungaji ambaye yuko mwenye karama na kuna mwingine yule hana karama ya Mungu. Utawajuaje hao? Mwenye karama ya Mungu, hata kama labda mtu amepandisha majini, hasa kwa watoto wa kike au mwanamke, wanawake au watu wazima. Yaani yule mchungaji anachofanya yeye huwa anatoa neno tu kwamba utakuta anasema tu kwamba Mungu atatenda miujiza katika mwili wako na kila kitu kinachokusumbua kitaondoka. Natoa amri moja tu kwamba kwa jina la Yesu Kristo kilichopo kinakusumbua katika mwili wako na kiondoke. Sasa kutana na mchungaji ambaye hana karama. Kwanza kabisa utasikia kwamba njoo, sogea. Sogea hapa. Sogea hapa. We jini toka.
Nimekwambia wewe jini toka. Anachoanza anaanza kwenye kichwa. Kuna kitu anachokitafuta, kuna sehemu moja hapa ataganda sana. Utasikia. Nasema kichwani toka. Toka huko kichwani nimekuona. Toka na kuona unakimbilia kwenye shingo. Hapa kwenye shingo toka. Toka kwenye shingo. Toka kwenye shingo. Mara utakuta sasa anang'ang'ania sehemu ya kifua, utakuta nimesema toka. Toka kwenye, sasa anang'ang'ania pale kifuani. Toka, anasema shetani. Shetani toka, umeng'ang'ania sehemu ambazo hazikuhusu. Haya, na kuondoa kuanzia huko kwenye tumbo, huko fungua kizazi, fungua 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 fungua. Nasema toka ulipong'ang'ania hapo. Unajaa kwenye kifua, nimekuona. Nimekuona unajaa. Unaona? Alafu pia hata wanawake unajua na wanaume tuna utofauti hata katika wivu. Utakuta kwamba labda wewe unatembea na mwanamume na wewe mwanamke unatembea na mume wako, eh? Au na mwanamume unatembea na mke wako. Labda mwanamke akaanza akamsifia mtu. Utasikia kwamba aisee, yule kaka yule ni mzuri. Hebu muangalie, yani yuko tofauti kabisa. Utakuta kwamba na wewe unasema kwamba yeye achana na yeye, yuko dada yake. Yaani yule ni mkali, sijawahi kuona katika maisha yangu. Utasikia nini? Basi naenda kwake sasa. Sasa unakaa na mimi ili iweje? Yaani hiyo ni wivu tu wa wanawake. Asante sana. Ni wenu Njenje the Brighter. AKA, leo lazima nihitaje na AKA. AKA ni bouncer wa mtaa. Yaani mimi ukiniita kwenye mtaa navuruga mtaa mzima. Asante sana.
Yesu ni komando wa vita.
Hey, nikwambia usiondoke, baki hapo hapo. Mimi nilikuahidi kwamba lazima nimalizie kile kipande changu kile cha nyumba ya tajiri wakati wa maombi pale na nyumba ya maskini na vile vinavyoendelea. Lakini kwanza tupate matangazo kabla mimi sija kuletea hiki afu kuja kuambia nini kinachofuata. Tupate matangazo, ila kumbuka wakati tu tunarudi, jiandae kabisa wewe kupiga simu kupitia nambari unazoziona hapo katika skrini, na pia uweze kutuma ujumbe mfupi nami niweze kuusoma. Na nataka mimi na wewe sote kwa wawili kwa pamoja tunahesabu, wewe unahesabu simu na mimi nahesabu simu. Umeona? Sitaki kwamba nimpe mtu ushindi ambaye ana labda nimempunja kula 1 2 3. No. Mimi nataka ile equilibrium. Umeona? Yaani sawa bini sawa. Tupate matangazo sasa, alafu tutarejea baadaye hapa tupate tena burudani za utamu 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 utamu. Nakupenda, endelea kuangalia PTV na kipindi hiki kilichopo hewani hivi sasa ni BOC Best of Comedian Njenje Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Ntemi na kupenda. Hey. Yeah, message hivi sasa zimeshaanza kutiririka, lakini unakumbuka nilikuahidi kwamba nikumalize kale utamu kadogo kabisa. Yaani pale pale kwenye nyumba ya tajiri sasa. Kama ndo umekwenda kwenye nyumba ya tajiri sasa. Sala, wakati wa sala tajiri akifika, tajiri huwa hanaga shida. Utasikia wanaanza kwanza taratibu tu, wanaanza taratibu pale kuomba. Wakati wa maombi utasikia wanaanza, tufunge macho tafadhali wapendwa. Basi wote wanafunga macho sasa kama hivi. Na mimi nafunga kwa macho. Wanaanza wanafunga. Utasikia anaanza kama ni baba anaanza taratibu kabisa. Baba, Baba, asante sana Baba kwa kuweza kutupatia sisi chakula hiki. Taratibu, sio kwa kasi. Tunakushukuru sana Baba kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Mungu Baba, mneemeshaji wa neema kubwa kubwa na ndogo ndogo Baba. Asante sana Baba kwa sababu umetupatia chakula hiki. Naomba tubariki tupate kukitafuna taratibu na kuingia tumboni. Baba, bariki hii otipoti yetu kwa juu ni mpaka ndani pia. Bariki wale kuku wa kienyeji ambao wenye mapaja makubwa makubwa tuliotayarisha leo. Bariki Baba hizi samaki za krosti ambazo zimejaa kwenye otipoti. Baba, bariki yule kuku na mbuzi na yule bata mzinga aliyopo katika jokofu, yani friji, asije kaharibika Baba. Bariki TANESCO Baba, umeme usije katika alafu wakawa umeme kutuharibia umeme. Baba, bariki mpaka wale panya wetu store Baba, wasiendelee kula mifuko ya simenti kwa sababu Baba unatuharibia simenti, waendelee kula tu ndizi zile zilizoiva kwa sababu hatuzitumii sana Baba. Baba, asante.
Sasa nenda kwenye nyumba ya watu maskini. Wewe nipokee kwanza simu. Alafu jamani tutaendelea. Msiondoke, napokea simu kwanza. Hello?
Halo.
Mambo.
Eh.
Habari za leo?
Mimi nampigia kura Lukadia.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Enoch.
Enoch.
Eh.
Aya, asante Mr. Enoch sana, asante sana na endelea kuangalia BOC.
Asante.
Aya, asante sana. Yes, simu yangu ya kwanza. Asante sana kwa kuweza kupiga simu. Sasa ukienda katika nyumba ya wale nyumba ambayo ya watu maskini wakati wa chakula, dua pale huwa hakuna kuomba pale, yani kama chakula kipo, sikiliza sasa. Kwanza kikifika ile sinia usipotaaruki vizuri, yani usipotaamaki, wali wote umemwagika chini, kwa sababu watoto wanagombania cha kwanza huwa ni nyama. Alafu utasikia kelele kama baba au mama hayupo pale, kelele utazozisikia, mama kachukua bakuli langu la maharage, Mayala ananipiga Mayala kalia nyama yangu. Hapo ndo wanaomba hivyo, Mayala kaninyima nyama yangu, nakadia huyo. Makofi. Ile nyumba ya tajiri ukisikia mtoto analia, yani utasikia mtoto analia, taki taki, anaulizwa sasa usigero, wewe Lekadia we nini? Huyu mama shangazi hataki kula mayala, hataki kula mayai, mlazimishe, mpe chips, pia hazitaki. Tupate simu kwanza, alafu nitaendelea. Halo,
Hello.
mambo
Za kazi.
nzuri nzuri. Punguza kwanza sauti ya TV yako tuwasiliane vizuri mpendwa.
Mimi naitwa Fauzia, naishi Nyamanoro.
Nyama Nolo Faudhia, asante, karibu kwenye show. Kula yako unampeleka dia, asante sana.
Kura yangu nampa Lekadia. Nampa Lekadia, Lekadia.
Aya, asante asante Faudhia, nimekupata sana.
Haya.
Aya, ubarikiwe sana, nakupenda, uendelee kuangalia BOC. Sasa huyu yani, nenda sasa wakati wa kulala, baba na mama wakifika nyumba ambazo zina neema, wakati wa kulala wana shida, utasikia tu baba anauliza tumesali leo au nimesahau? Nasikia tuliomba. Okay. Ilinichanganya ile simu nilikuwa napigwa na Trump mara moja, kwa sababu alikuwa ananiulizia kama ile biashara yangu itaendelea kufanyika kwa sababu nasikia mwanamke anauliza, kwani nani Obama mlimalizana naye maongezi? Anasema muda wake ukaa Ikulu umeisha, sasa nimeanza maongezi tena na Trump. Mwisho wake yani hivyo mpaka naka usingizi sasa. Hata ndoto zake utakuta mtu anaota yuko kwenye ndege anafanya hivi. Na akilala mdomo huwezi ukamkuta kalala hivi. Ni hivi. Pokea simu tena. Hey, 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 hey. Hello.
Halo.
Punguza kwanza sauti ya TV yako mpendwa, tafadhali nakuomba.
Shikamo.
Marahaba, marahaba, habari ya kwako?
Nzuri, naitwa Ashura, natokea Kirumba, kwangu nampa Lekadia.
Uko poa? Haya, asante sana, ubarikiwe Shula.
Haya, nawe pia.
Amina, nawapenda sana, endeleeni kuangalia Barmedas TV. Sasa nenda kwenye nyumba sasa ya maskini wakati wa kulala. Pale ni vurugu, utamkuta mama anaanza. Yaani hizo hapo ndo wanasinzia, wanatafuta usingizi. Wewe umeshinda kwa kimada wako, watoto wa jera siku ya pili. Eh? Wewe kila siku unaacha jero. Hivyo nafikiri 500 nanunua nini mimi? Nanunua bamia, nanunua matembele, nanunua nini? Nanunua mkaa, nakula je humu ndani? Eh? Baba pale sasa anaanza kulazimisha usingizi. Napokea tena simu nyingine. Naona simu hizi hazitaki mimi niseme hizi leo. Hey! Hello?
Shikamo.
Marahaba, habari?
Shikamo.
Marahaba, marahaba, nakusikia mtoto mzuri. Uko poa?
Nzuri.
Habari ya wapi hiyo?
Poa.
Ehe, kula yako Kirumba, kula yako Kirumba.
Kirumba. Lekadia.
Rekadia. Haya, asante, asante, ubarikiwe.
Ngoja kwanza nisome kidogo SMS hapa. Kuna nipokee tena simu kwanza alafu nitaendelea na SMS. Hello?
Halo.
Habari
Za kazi.
nzuri, habari ya kwako?
Nzuri. Mi kwa jina naitwa Elisa John, natokea Mabatini. Naishi Mabatini.
Asa, ndiyo kula yako
Kura yangu nampa Lekodia.
rekodia eh? Haya, nitamwambia
Lekadia.
Lekadia, nifikiri Lokodia. Ndio majina yake ya Lokodia, Lekadia. Ndio yake mama, hujakosea eh? Haya, yote ni majina yake: Lekadia, Lokodia, Lokodia, Loko Steam, Loko nini, Loko kinywaji, Locomotive. Huyu anasema anaitwa Simon kutoka Igoma Mwanza. Mbona mwana mgambo? Mua anasema hii ilienda kwa polisi jamii, sio ya kwangu. Samahani sana mpendwa. Pokea simu nyingine. Hello? Punguza kwanza.
Shikamoo.
Marahaba, naomba upunguze sauti ya TV yako, tunapata mwangwi kidogo, echo sound inaingia huku kwenye mitambo yetu, tunashindwa kusikilizana vizuri. Hello?
Shikamoo.
Marahaba, habari?
Nzuri.
Niambie kula yako nampa nani?
Nzuri. Lekadia.
Haya, asante sana, asante sana. Watazamaji wangu, naombeni sana mpunguze sauti za TV zenu wakati mkiwa mnapiga simu, kwa sababu muda huo wakati sauti zenu zikiwa zinakuja kwa ile sauti ya juu zaidi, tunapata mwangwe, kwa sababu sauti inatoka kwenye TV yako then inaingia tena katika simu. Umeona eh? Nasoma message mbili alafu tutapata matangazo kidogo. Wow, simu naona inaniwahi hapa. Yes. Hello?
Halo.
Mambo?
Halo.
Mambo?
Naitwa Umari.
Unaitwa Stumai. Unapiga simu kutoka wapi?
Nyashaka.
Nyashaka. Unampigia sikula nani?
Mayala.
Mayala. Haya, asante. Nakupenda. Haya, yes. Asante sana, asante sana. Tunaendelea hapa. Oh, nasoma moja tu SMS alafu tunapata a break. Inasema mambo vipi Malale, naitwa Kasanga wa Kirumba, kula yangu kwa Mrs wangu Rekadia. Ah, kumbe Rekadia, nitarudi tena baada ya kurudia hii message. Tupate matangazo kwanza alafu tutakuja tena kusoma hii message. Oh, unakuja nisikize kwanza simu kabla takufa bule o mama yonae.
Okay.
Wewe mama.
Oh mama, nauliza sana inalia sikuoni, utakufa bule o mama yona.
Oh mama. Sauti ya ngapi?
Tadadida tatidara tatatilalindatan tatatira tatatiru tatatirilundidu to tatirati. Pokea kwanza simu alafu tutakuja kwanza na wimbo wetu. Pokea kwanza simu.
No problem.
Hello?
Habari Malale.
Nzuri, habari ya kwako ndugu?
Mambo ni aje?
Eh bwana, fresh tu fresh. Pande za wapi unaitwa nani?
Pande za Kirumba, naitwa Bwana Kasanga, Mr. Walekadia.
Okay, karibu sana. Ndio bwana Shem ndio eh?
Ya, huyu ni shemu huyo.
Ndio yeye alikuwa anasema siku moja amekudownload kutoka Jamaica.
Bwana.
Ah, okay, maana alichukua picha ya mtu mmoja kutoka Jamaica. Sasa mimi natamani siku moja nije nikuone alafu niangalie ndio wewe au ya Jamaica ukweli. Unajua Lekadia naye mjesu, unajua naye dada yetu naye huyu hii mitandao ana simu sijui 90. Sasa kula yako nampa nani?
Mwambie anampa kula nani?
Haya bwana, poa. Kura yangu nampa huyo huyo bwana.
Mimi najua, unafikiri mimi ndio kusema ungempa.
Na hapo kashaandika kabisa Lekadia.
Yaani nilishaandika kabisa.
Kizuri chako ati kibaya chako ati.
Kumbe kizuri chako ati eh.
Haya bwana Malale.
Maana kumbe kiumbe kizuri bwana kiwa chako hata kama cha itilafu cha kilema chako bwana wewe.
Asante sana kwa kuweza kupiga simu. Shemeji.
Shemeji.
Hey, Mayara. Mambo vipi?
Ah, salama salamati kabisa. Hali mzee mzeneti kabisa. Habari ya wewe, jalia habari ya kutoka kule shehe wangu. Nasikia usafiri ulikuwa shida sana huko nyuma huko.
Wapi?
Ulikotoka kule Nkuyuni, usiishi Nkuyuni ati.
So nyuma ati sema ntukotoka Nkuyuni.
Ah?
So nyuma bwana, toka nyuma mi.
Kule unakotoka kokoteni nyuma. Unakokwenda ni mbele.
Hizo habari mimi sitaki. Wewe kama uniambia habari za huko nyuma, mimi bwana sijatoka nyuma. Mimi nitoka Nkuyuni, kama unatokea Ghana basi nitokea Ghana, au kama nitokea Makunduchi basi mimi nitokea Makunduchi, au kama mimi nitokea Igogo basi nitokea Igogo, kama nitokea kule Gongo la Mboto basi mimi nitokea Gongo la Mboto. Kama nitokea pale waita wapi hapa? Waita wapi pale Nzambarauni pale karibu na nti pale Popo Bawa basi mimi nitokea Popo Bawa. Sasa hizo habari zako za kuniambia mimi nitokea nyuma wapi?
Sheikh alafu wapendeza kweli, ulikuwa kama kabita, umekuwa kama ka handsome boy. Maana hata ndevu hakuna, shanyoa kabisa ati.
Ah, najiandaa nataka
Ukienda kule Zanzibar wallahi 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 watakabali wewe.
naweza nikawa na mvuvi wa samaki.
Ndevu huna ati.
Ndevu. Ndevu mimi bwana.
Ila wahimize tu hapo, wapigie simu hata nichague nani mshindi wa leo, nani best comedian wa leo ati.
Ni kweli. Asa endeleeni.
Wahimize tu.
Niwahimize Kizanzibari.
Wahimize hata kizenji zenji, sio Kizanzibari.
Ngoja basi nipokee simu nyingine kwanza alafu nitakuja tu kwanza kuhimiza. Halo.
Halo.
Habari yako?
Mashallah.
Sijambo za kazi.
Nzuri tu, habari yako kwako?
Nzuri.
Mama Lekadia huyu.
Unapiga simu kutokea wapi na unaitwa nani?
Natoka Kirumba nampigia Lekadia.
Aya, asante sana, ubarikiwe.
Haya.
Aya, nawapenda wote.
Na sisi pia.
Haya, nikija mimi utanipikia chai na ugali.
Haya.
Aya. Hey, yeah, tunaendelea. Mayala.
Na nakusikiliza ati shehe wangu.
Mimi bwana eti kwanza wanasikia bwana wewe bwana. Wewe bwana eti timu yako wewe toto.
Nakusikiliza. Mimi siwezi kuwa na timu toto.
Una timu toto?
Mimi siwezi kuwa na timu toto.
Kumbe timu yako yaitwaje? Yaitwa nini kubwa?
Timu yangu sio kubwa wala sio toto. Iko kati kwa kati.
Afu katika wale mafundi wazuri wajua kutia nakshi nakshi katika makoti. Wewe pia watiwa kwenye listi.
Yeah, ni kweli. Katika listi ambayo wanavaa koti suti smart. Wallahi niko smart kwa kweli yani.
Ngoja nipokee simu nyingine. Halo babangu. Halo. Halo mtazamaji wangu.
Halo.
Habari ya leo?
Za jioni.
Ase mimi niko poa kabisa.
Swalama.
Unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Joyce.
Unaitwa Joyce.
Natokea Kilimahewa.
Ase unatokea Kilimahewa.
Kura yangu naomba Lekadia.
Asante sana, huko Kilimahewa kuna mvua?
Makofi kwake.
Kumbe huko hakuna mvua kama huko kwetu. Unajua si hapa studio tunasikia sikia tu ni ile sauti sauti ya condition, basi nafikiri kama na huko kwa labda kuna air condition, kumbe kule kuna mvua tu.
Alafu shehe.
Hey, nasoma message nyingine kwanza haraka haraka.
Chap chap.
Anasema ni Kariboy wa Nyasaka katika Best of Comedians, namkubali sana mzee wa kutafuna tafuna kiumbe hai. Tunamuelewa sana, big up kwake hala.
Mashallah. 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 Mtoto mashallah yule.
Asante sana, asante sana kiumbe hai. Alafu kiumbe hai siku hizi kanenepa.
Kajaza jazia saizi.
Kanawili. Naitwa Levocatus aka Kariboy wa Nyasaka Isena, namkubali sana mzee wa kutafuna tafuna imejirudia. Ah, nyingine.
Mashallah.
Huyu mwingine anasema kutafuna tafuna kiumbe hai ni noma sana, hara kwa wana wote. Umeona eh? Hii ni ya pili.
Thank you.
Thank you very much for
Thank you. Thank you. Guda, guda.
kwa nini? Sending au sending? Sending, sending. Maana Kiingereza kuna sending, kuna send alafu kuna senti, yani zile ndogo ndogo.
Eh? Cholo cholo.
Oyo, naitwa Fred au Baba Furaha, mnatisha mbaya mno, kura kwa Lekadia. Thank you very much for this message.
Guda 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 guda.
Anasema, I say headmaster kichwa. Kumbe udogo ni kichwa eh?
Ni kichwa.
Headmaster kichwa. Wewe umejua kama kichwa. Yaani udogo ni kichwa.
Ndio maana akaita master wa kichwa.
Akaitwa master, yani headmaster.
Yeah.
Pokea simu nyingine hivi sasa kwanza.
Yes.
Halo.
Mambo.
Yes.
Mambo.
Halo.
Nakusikia mambo.
Mgambo huyo.
Naitwa Mnyama.
Mnyama, mnyama, habari ya kwako mnyama.
TID.
Naitwa Kui Kuanga Masista.
Unampa nani?
Halo.
Kura unampa nani?
Halo.
Nakusikia mnyama, kura unampa nani?
Naitwa Natokea pande za Bariadi na mkoa wangu hapa mnyama.
Unampa mnyama.
Sawa, mnyama.
Mnyama nani huyu sasa huyu?
Mnyama.
Halo.
Huyu mnyama ni nani?
Naitwa Mnyama.
Oriama. Oh, kura yako nampa nani?
Thank you, thank you, thank you.
Oh, asante sana, asante sana. Unajua jamani, hapa nina kiumbe hai, nina Rekadia, nina Mayala, nina Njenje, nina Headmaster. Piga simu kati yao uniambie nani mkali.
Yala buai.
Ngoja nimalizie message nyingine hii hapa ya mwisho. Anasema nampongeza Headmaster kwa kazi nzuri anayoifanya, Mungu amwongezee. Him Hamidu wa pande za Kisesa. Big up to you my brother. Thank you very much.
Mungu amwongezee kichwa.
Okay. Oh! Sasa naona kuna message nyingine hapa. I said master kichwa. Sawa, imejirudia. Hii hapa ngoja nirudie kwa upendeleo kwa sababu hii bwana hii imetoka kwa shemeji. Mambo vipi Malale, naitwa Kasanga wa Kirumba, kura yangu kwa misezi wangu Rekadia. Wow! Rekadia bichwa hiyo ka dunia. Shemeji, mimi naona nikimleta pale Rekadia siku nyingine, yani hata kama TV chafu, chukua kitambaa nishakwambia, weka maji ya uvuguvugu, safisha uone vizuri. Halo? Usimpige. Halo? Halo? Jamani msimpige huyo, kapenda kupiga simu, mwacheni.
Yesu na Maria.
Yes, sasa naenda kaunti simu. Tupate break kidogo, alafu nakuja kukaunti simu moja kwa moja. Thank you very much.
Guda guda.
Si dakika tayari?
Bado.
Dakika ngapi?
24.
24. Mbona umetoa sasa? Ni mpaka 27.
27 ndio break.
Yaani 27 alikuwa naaga kabisa sasa. Sasa hapa na maana kaniwahi.
Yaani hapa mpaka cha break ole hapa ni mazima kabisa.
Yaani hapo ni mazima mpaka 27, lakini ngojea. Mwambie nirudishe.
Arudishe hewani.
Nirudishe moja kwa moja.
Twende kajisahau.
Twende kajisahau.
Ndio ndapata maji kidogo, sijui. Maziwa.
Twende, alikuwa amejisahau.
Naye atasikii.
Anaeleza ratiba ya ibada anarushwa saa ngapi? Tulipigia simu. Au mwache aweke mpaka ikifika dakika 27 ni aje.
Hata nani twende tu. Tuongee kidogo. Warudishe, kumbe ni 27 ndo matangazo.
SMS 3.
Wanaongea mpaka dakika ngapi? 28, naomba 29, 28.
30 tu mimi.
30.
Sio muda mwisho 30.
Ikifika dakika 29 utaniambie hiyo moja niichue.
Naitwa Mama Rekadia.
Leo nenda ukatika na Mama Rekadia katika kwa sababu
Ya. Toto mashallah, waya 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 wangosha leo mimi ati. Ya Allah, toba. Aha. Osha waya.
La ya kitambi, yani unaweza toka chezea tumbo tu.
Mchezee nyuma nyuma sasa. Tumbo la nyuma lile. Maana huko ama tumbo liko huku.
Huko naziba. Naitwa Samsoni John wa Mwanza, Nyaka Bungo, mchekeshaji bora ni Mayala Yaragwai.
Yala buai.
Yara Hapa imeandikwa Yara Gwai bwana.
Yara buai.
Ngoja nipokee simu nyingine. Hello. Hello, hello, hello. Hello. Mambo.
Naitwa Yusufu kwangu. Naitwa Yusufu kwangu nampa Rekadia.
Unampa Rekadia. Asante sana, asante sana kwa kupiga simu. Yes. Wow. Nilisema nikirudi na kuja kucount simu, labda nipate simu moja tu ya mwisho ama mbili za mwisho, alafu na count simu moja kwa moja na kuja kuambia nani mshindi leo hii. Leo hii.
Sasa jana kwani ulikuwa unakasirika?
Ngoja nipokee simu kwanza. Hello. Hey.
Hello.
Mambo.
Mambo.
Uko poa? Uko poa?
Safi.
Unapiga simu kutokea wapi?
Mimi niko poa tu. Ongea kimkina tena kwa msinari hapa.
Okay, kura yako unampa nani?
Kimkina. Kama anaomba jamaa mzee kichwa kichwa huyo, nampa salamu sana huyo.
Huyo kichwa kichwa eh?
Kichwa, headmaster.
Basi kichwa okay, kichwa kichwa amepata kura, anaitwa Headmaster huyu.
Anaitwa headmaster.
Kichwa kichwa amepata kura na kichwa kichwa.
Mtu mgongo mgongo.
Yaani kuna watu wana majina, nilikuwa sijajua. Kumbe nimeanza kujua. Sasa hivi nitaanza kuwaiteni majina ya mashabiki zenu. Kuna kichwa kichwa, kuna huyu, kuna Yara Ngwai.
Yara boy bwana, Yara boy.
Hapa andika Yara Ngwai.
Ah, hiyo swaga yake na heshima kwake John, najua akupata alivyo kabisa.
Okay, Yara Ngwai. Yeah, asanteni sana nyote ambao mmetuma SMS na mimi nimekwenda kuzisoma. Kuna mwingine hapa amenitumia message ambayo kwa sababu tu ni ya kwetu, anasema eti ratiba ya ibada inarushwa saa ngapi? Okay, endelea kuangalia BTV, utaona kila kitu kinachokuja.
Sikilize, mshatoa ofa simu mbili tatu.
Naomba nipokee simu nyingine hapa. Hello?
Kamo.
Marhaba.
Ah.
Kamo.
Marahaba, marahaba mtoto mzuri weye.
Marhaba, marhaba. Mambo? Na nani?
Nampenda Headmaster.
Unampenda Headmaster.
Nampenda headmaster.
Haya, asante.
Wow.
Bora umemtamka vizuri, mtoto mzuri, mpigie mwenyewe makofi.
Ni hao.
Niho niho.
Kanganyawa. Chinganyawa, chenda fa.
Hey, mtoto kumbe anajua Kichina naye.
Anajua Kichina huyu. Aliposema tu
Hey. Hivi tunakaribia kufunga Mayala.
funga Ramadhani au kufunga swaumu.
Kufunga kipindi.
Ah.
Na kwenda kutangaza moja kwa moja kwanza nani ambaye nimepokea kura ngapi za simu, alafu nani ambaye ameshinda. Kwa hiyo hii ni simu yangu ya mwisho mimi kuipokea hivi sasa.
Hujampa ofa huyu.
Ndo nakupa ofa hivi sasa uje nipokee.
Okay.
Hello?
Halo.
Habari?
Yes.
Naitwa Jile, kura yangu nampa mama yangu.
Mama yako nani?
Malale au nani?
Headmaster.
Mama yako?
Nampa mama yangu Rekadia.
Ah.
Ah, mama yako Rekadia. Maana nilizani kiumbe hai.
Unajua kiumbe hai. Safi sana. Safi sana.
Asante sana, asante sana. Jumla nimepokea simu 11 na 2 na 3 na 4. Jumla nimepokea simu 14 leo hii. Kura 14, moja imekwenda kwake Mayala. Asante sana, big up sana ndugu yangu. Kura 2 zimekwenda kwa Headmaster, pia naye mpokelea huko huko tuko Bluetooth atapokea.
Buda buda.
Kura 11 imekwenda kwake dada Rekadia, mpigie naye Bluetooth.
Kwa infrared.
Kwa hiyo makofi wote, mpigieni makofi, makofi mengi sana Rekadia.
Makofi. Wote makofi huko. Mashabiki nyinyi mliokaa huko pembeni. Na nyinyi mashabiki wako wote makofi, makofi.
Yeye ndio leo ametuongezea na kuwa kinara moja kwa moja. Oh, yes.
Wow.
Mimi napenda sana muendelee kupiga simu, lakini muda wangu nikiutazama kiukweli kabisa time sio rafiki yangu kwa leo, kwa sababu muda umekwenda ile mbaya.
Ile nzuri bwana.
Umeona? Oh, umekwenda sana.
Ile nzuri.
Umekwenda sana muda. Kwa hiyo hata natamani sana niendelee kukua nanyi, nipige simu. Yes, usikose kuangalia marudio ya kipindi hiki na cha jana Jumamosi, Jumanne na Jumatano saa 6 kamili mchana, saa 6:30 mchana mpaka saa 7:30. Hiyo siku ya Jumanne na siku ya Jumatano ni muda huo huo. Pia kwa wale watu wa mtandao unaweza tu kaandika www.barmedas.tv alafu unaenda kuselect, unaangalia zile clip zinazokuwa zimewekwa kwenye YouTube za Best of Comedian.
YouTube unacheki vizuri kabisa. Kwenye Twitter.
Yes, sipokei tena simu please, nimesha count au tutaonana tena Jumamosi ijayo.
Unaweza kumsalimia tu huyo.
Bila kumsahau kameramani wangu, naomba unisaidie, Kasim Mashaka studio.
Anaitwa Kasim Mashaka. Wakiwa pambamba kabisa na studio kwetu yuko control yetu, anasababisha matangazo kila kitu, kijana safi, mtanashati mwenye ndevu. Morris.
Yes, yes.
Handsome boy Morris.
Na nilijua nikikupa uweze kukosea majina. Asante sana kwa kuangalia hiki show ya Kijanja, show yenyewe kabisa ambayo inabamba hapa TZ, show iliyoko live kabisa. Achana kabisa na kuangalia na show ambazo zimerekodiwa alafu unaenda kueditiwa, unaletewa. Endelea kuangalia, endelea kuangalia BOC Best of Comedian inaletwa hapa hapa BTV and Barmedas Television. Mimi ni Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa mtemi, nikiwa ageni nyote kwa niaba ya wenzangu nikisema good night, see you Saturday.
Mimi mzee.
Yesu ni komando wa vita.